Nilisema mwanzo katika kipindi chini, katika issue nyingine ya recap na nilisema mwanzo haya mabifu yana faida na hasara yake. Moja ya hasara yake, tutaacha kuzingatia vitu vya msingi, tutazingatia upuzi. Hizi attention, kiki, mabifu ni ujinga mtupu. Tutaacha kuzingatia vitu vya msingi, tutaanza kuzingatia upuzi wa hali ya juu. Nchi nzima sasa imetekwa na Ibra na Harmonize, sakata la Ibra kote, kila kona, kila kona, mpaka tumesahau kuna mshikaji wetu ambaye tunajua kabisa ni promising artist, anaitwa Jay Melody. Ameachia album, lakini watu wengi hawajui kama Jay Melody kaachia album, kwa sababu sisi tunafuatilia vitu vya kipuuzi kuliko vitu vya msingi. Leo hii sisi tumetekwa na issue ya Ibra na Harmonize, lakini tumeshindwa kujua kwamba kuna msanii anaitwa Jay Melody kaachia album. Jay Melody kaachia album ya Addiction. Addiction ina track 12. Katika track 12 ngoma tatu ndio kafanya collab. Ngoma track namba 4 inaitwa Nishaloa, amemshirikisha Alikiba. Track namba 5 My Dearest kamshirikisha Jux, Juma Jux. Track namba 10 inaitwa Tilalila, yuko na mwana FM mheshimiwa. Lakini hawatoi track namba 1 I don't know, track namba 2 na track namba 3 Nishaloa, track namba 4 Hujaona bado, track namba 5 My Dearest featuring Jux, track namba 6 Mtoto, namba 7 Jirani, namba 8 Kiguna Njia, namba 9 Nazama, namba 10 Tilalila, 11 Sina na 12 Mara ya Kwanza. Wow! Wow, what a album bro. Mimi nasema hivi, katika wasanii ambao watakuja kuibeba Bongo Flava, usitoe jina la Jay Melody. Katika wasanii ukisikia unaambiwa muziki uko kwenye mikono salama, katika hiyo orodha yako ambao watu wako wameishikilia Bongo Flava kwenye mikono salama, katika orodha yako yoyote, iwe wasanii wawili, iwe wasanii watatu, iwe wasanii watano, iwe 10, usimtoe Jay Melody. Jay ameweza kuprove sehemu nyingi, ili nalizungumza kabisa. Jay Melody ameweza kuprove mara nyingi sehemu nyingi uandishi wake ulivyo bora, quality ya muziki anayoiproduce Jay Melody. Kwanza hapelekweshi na upepo. Hiyo ndio kitu ambacho mimi namsifia sana Jay Melody. Jay Melody kuna kipindi aliwahi kutoa ngoma moja ya mapiano, akaitoa, akaona sio mambo yangu. Kwanza hapelekeshwi na upepo, sio mapiano imekuja, kastick na aina yake ya muziki. Muziki fulani ambao kama kompa kompa fulani, bongo flavor fulani, yani muziki fulani ambao una ladha ya kipekee. Yani bonge moja la msanii kaprove vitu vingi sana Tanzania. Ndio msanii pekee ambaye kaombwa kolabo na majiant wa muziki Tanzania, East Africa niseme, na big fish wawili Tanzania. Sio kawaomba. Wasanii wengine waga wanapewa kolabo. Mfano ukitaja miongoni mwa wasanii ambao wamebahatika kuwa na kolabo ya Diamond na Alikiba, utamtaja labda Chege. Yeye ndo kawaomba kolabo. Chege kamuomba Diamond, Chege kamuomba Alikiba. Jay Melody tofauti. Jay Melody kaombwa kolabo na Diamond. Jay Melody kaombwa kolabo na Alikiba. Unaelewa? Hiyo kiweke hapo. Ndio msanii pekee ambaye kaombwa kolabo na big fish wawili East Africa. Wamemuomba, bwana mdogo, njoo kaa kwenye ngoma yangu mwanangu. Njoo nikushirikishe mwanangu. Jay Melody pekee. Hakuna msanii ameweza kufanya hicho. Labda utaniambia ni nani? Msanii ambaye Diamond kamuomba kolabo. Msanii ambaye Alikiba kamuomba njoo kaa kwenye ngoma yangu. Nani? Yeye kwa talent yake imemvutia Diamond, kamwambia njoo kaa kwenye ngoma ya Mapozi. Talent yake kamvutia Alikiba, kamwambia njoo kaa kwenye ngoma yangu. Yaani ndio msanii ambaye kwenye hicho kaweka historia. Kupata, yani wewe kuombwa collab na Diamond no easy bro. Yani Diamond yakombe njoo kaa kwenye Diamond level aliyofika, yani hakuna msanii Diamond sasa atambembeleza muombe collab. Wewe ndo utataka. Yani level aliyoko Diamond, wewe ndo unaitaka collab kwa sababu ina faida kwako. Lakini mind you, Diamond anakuambia Jay, njoo, mimi ndo nakutaka wewe. Level aliyofikia Alikiba sasa hivi, Alikiba leo aliyofikia, wewe ndo unataka uombe collab kwa Alikiba. Msanii mkubwa sana, ana historia kubwa sana. Ukiomba collab na Alikiba tayari hata wewe unatengeneza trust kwa watu. Watu wanaona mpaka Alikiba akamwamini huyu, noma. Lakini Alikiba akamwambia Jay, njoo baba. Penda majina ya Jay Melody. The therapy, tiba. Addiction, uraibu. Uraibu ni nini? Wanaambia kuna mtu mwingine yuko addiction na pombe. Yaani hawezi kufanya chochote bila kunywa pombe. Uko addicted. Umekuwa na uraibu.
Watu wanakuwa na uraibu na madawa. Yaani wewe kitu ambacho huwezi kulala au kukaa siku nzima hujakifanya, uko addicted nacho. Asilimia kubwa ya watu wako addicted na simu. Yaani siku ikaisha hujatumia simu, hujaingia Instagram, TikTok, wapi? YouTube, Twitter, si X, wapi? No. So album ya Jay Melody inaitwa Addiction, uraibu, kudata yani, kupagawa, kukipenda kitu mpaka kupindukia. Yaani nakipenda mpaka napindukia. Ndio album ya Jay Melody inaitwa Addiction, album ya pili nafikiri kwenye maisha yake ya Jay Melody. Album ya kwanza ya Therapy tunakubaliana wote, ndio miongoni, ukitaja album bora usitoe album ya Jay Melody ya Therapy. Quality. Ametoa Addiction, nimeisikiliza vizuri mimi, nimeisikiliza vizuri. Hatujaipa sikio kwa sababu sisi tunafuatilia upuuzi mitandaoni. Tunashindwa kusupport vitu vya msingi, tunafuatilia upuuzi. Katoa album muda mbaya, kuna huu upuuzi unaendelea. Upuuzi huu ambao unaendelea mitandaoni ndio kaachia album. Watu wengi wako wameconcentrate na huo upuuzi. Vitu vya msingi kama msanii kutoa album, sisi hatujasupport wala hatuzungumzii wala tuko kimya kama hakuna album, kama hakuna kilichotokea. Lakini trust me, sisi ndio tunaua talent. Sisi ndio watu wa kwanza kuua talent za wasanii, kwa sababu hatuwezi kufuatilia vitu kwa ajili ya kuwasupport hawa. Tunataka tuwafanye wadondoke. Najua issue ya Jay Melody na Mwijaku. Jay Melody kupoa collab na Diamond, eti kanyonyo nyota. Katoa album hiyo, unasema nini Mwijaku? Unajibu gani? Kanyonyo nyota. So watu wa kwanza kuua talent za wasanii ni mashabiki, kwa sababu tunabagua mno. Unajua moja ya kitu ambacho kilifanya wasanii wengi waanze kwenda kwenye hizi lebo kubwa ni kwa sababu mashabiki walishabagua, walishatengeneza monopoly kwenye muziki. Sisi tunasupport watu fulani tu. Wasanii wana kumbe watu wanasupport sana lebo, basi ngoja tuende. Kuna muda ulifika kama ujao upande wa Alikiba au Diamond kwenye muziki ngumu sana kutoboa. Kila msanii akifanyiwa interview ataulizwa tu uko nani, Diamond au Alikiba. Tulikuwa tunatengeneza matabaka ambayo madhara yake ndio haya. Madhara yake kuna vijana wana talent hatuwezi kuwasupport. Sisi tumeegemea watu fulani. Sisi ndio watu wa kwanza kuua hizi talent za wasanii wetu, kwa sababu tunabagua sana. Mimi nawaambia nini? Katika wasanii watano Tanzania, ukitaja au tuseme wasanii 10, ukitaja wasanii wanaotoa quality nzuri ya muziki, huwezi kumtoa Jay Melody. Sema watano, huwezi kuondoa jina la Jay Melody. Ukitoa jina la Jay Melody wewe una roho mbaya. Yaani katika wasanii ambao watu wanamwangalia kwa jicho la tano ni Jay. Ana talent ya hali ya juu mno. Wala hatuongee kwa ajili ya kumpaka. Mimi nimeangalia uongozi wako ambao unautangaza my brother. Hapo ndo tunapo miss. Hapo ndo tunapokosea management. Uongozi unaoutaja tayari sisi tunajua vision yako ni nini. Uongozi ambao wao unautangaza tunajua target ni nini. Mimi sitaki kuwa mention watu. Unajua uongozi wako. Hapo ndo kitu ambacho mimi kinaniboa. Kwa nini wasanii wetu huwa hawapigi mahesabu ya mbali? Tatizo hili. Talent ambayo Jay Melody unayo my brother, hiki nakiongea kutoka moyoni. Talent ulionayo wewe, nao tunatakiwa tuanze kuwaza mipaka nje ya mipaka ya Tanzania. Tuwaze tupeleke muziki kule. Mind you, hii talent ulionayo iende ikakamate nje. So lazima pia unapotangaza uongozi, unapotangaza manager, lazima utangaze manager ambaye atakupigisha hatua. Usitangaze manager ambayo kwanza atataka na yeye atengeneze jina kupitia wewe. Katika kitu ambacho wasanii wetu wanakosea ni kwenye swala la management. Wengi wanatafuta washikaji zao. Wengi wanatafuta washikaji zao, ndugu zao. Hawaangalii professionalism. Hawaangalii huyu nikimchukua ananipeleka wapi. Hawaangalii watu wenye exposure, wenye connection. Sisi tunaangalia washikaji zetu wa karibu. Ndio maana tuna struggle sana kwenye kupiga hatua. Leo hii Diamond angekuwa na ndugu zake Romy Jons na Ricardo Momo. Kindugu, sisi tujaribu kujifunza kwa watu ambao wametoboa namna ya kupata uongozi, hata tukaombe ushauri. Nikitaka uongozi kwa mimi nilivyofikia sasa hivi, natakiwa nifanye nini? Tafuta mtu mwenye connection zaidi yako. Tafuta mtu mwenye exposure zaidi yako.
Yaani tafuta mtu ambaye akikuletea hapa ana uwezo wa kuandika proposal akapeleka kwa wao matajiri wawekeze kwako. Ana uwezo wa kutuma maombi huko Afro Nation upate nafasi ukaperform. Ana uwezo wa kusubmit ngoma zako BET, Grammy na matuzo mengine makubwa, MTV EMA. Wasanii wetu wengi hawashiriki kwa sababu hawasubmit ngoma. Sio mpaka utajwe, usubmit ngoma. Hawafanyi hivyo. Na wasanii wetu hawafanyi hivyo kwa sababu hawana watu ambao wana exposure, hawana watu wenye connection, hawana watu wenye mawazo makubwa kama wao. Msanii anataka yeye ndio awe na mawazo makubwa afuate manager. Huwezi kuendelea kwa sababu mimi na uhakika msanii haendi front katika kila jambo. Lazima uwe na mtu ambaye ana mawazo makubwa zaidi yako. Ana uwezo wa kujibu hata email bro. Ana uwezo wa kuandika hata email my brother. Anatuma maombi Afro Nation upate nafasi ukaperform. Anaandika ma message, ma email kutafuta nafasi ukaperform nje, kutafuta connection. Hata kama unaomba collabo kwa msanii mwingine mkubwa, yeye ndo anatakiwa andike email, bwana tunaomba collabo kwa Rema au kwa Asake. Ngoja tuandikie uongozi wa Rema na Asake message. Sio kwenye simu kumDM, andika email. Nani anaweza kuandika email katika uongozi wako wewe ulionao? Ana uwezo wa kujibu email? Ana uwezo wa kuandika proposal kwa ajili ya matangazo. Hata yasipoandika, kuna watu wanaandika proposal. Awe na wazo, tutafute mtu mwenye akili aandike proposal. Anao hao mawazo. Ana uwezo wa kutuma maombi ya Afro Nation ukafanye show hata kama ya kujitolea, utafute nafasi. Ana uwezo huo. Tutatoboa vipi nje? Nje tunatokaje? Kwa sababu mameneja wengi ni washikaji zetu wako hapa, ambao sisi wasanii ndio tumewazidi vitu. Bro, tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa muda ambao Jay Melody kashatengeneza muziki, kashatengeneza trust Tanzania, hatumdai chochote. Bro, Jay Melody, sisi hatukudai Bongo. Hatukudai humu. Tayari una jina lako na nafasi yako Tanzania. Go out bro. Go out. Katafute kolabo nje. Talent yako kubwa. Katafute nafasi nje, ufanye show. Ufanye kolabo nje, utengeneze jina nje. Huku hatukudai my brother. Album ya pili hatuna hata kolabo ya kimataifa. Album ya pili huna hata kolabo. Of course album zina faida yake. Digital platform ndio hela zilipo. Wasanii wengi hawafanyi shows. Wanapata wapi hela? Wasanii hawafanyi shows, wanapata wapi hela? Wanapata kwenye digital, Spotify. Kama huna muziki ambao unauza Spotify na digital platforms, utapata wapi hela? So lazima utengeneze muziki ambayo mtu ataenda Spotify, atastream, ataenda Audiomack, Boomplay, iTunes, Apple Music, atastream. So the more unavyoweka kazi nyingi, the more unavyotengeneza pesa kama kazi zako zinaangaliwa. So kuachia kazi nyingi, album kibao, kuna faida kwenye kutengeneza pesa. Una generate hela nyingi. Yaani ni sawasawa wewe umeona kuna demand kubwa ya bidhaa fulani kwenye duka lako, ukawaletea watu bidhaa nyingi zaidi, unaotengeneza pesa ni wewe. So hiyo ina faida yake, mimi sijakataa. Tena Jay Melody, kama unaweza hata kesho achia album nyingine, wewe achie mtandaoni tu, itauza tu. Piga promo, uza. Mimi najaribu kwa katika vitu ambavyo Jay Melody unatakiwa kuvifanya. Of course, unatoa album kali, collab ya Jux, Mwana FA, Alikiba, nzuri. Lakini tungetakiwa tuwe na collab hata moja ya kimataifa my brother. Hata moja ya kimataifa. Nao wewe huku ushavuka, huku hatukudai chochote. Bongo hatukudai kitu mwanangu. Tuanze kuwaza nje. Nje tunatusuaje? Kama tunataka kutusua nje, lazima tuwekeze. Tunawekezaje? Ndo hao wadau wanakuwa kuja, ambao sisi tunatukana matajiri, watakuwa waje. So big shout out sana my brother Jay Melody. Mimi sina doubt na wewe, lakini kuna sehemu lazima tuongeze nguvu. Hiyo haipingiki my brother. Kuna sehemu lazima tuongeze, hata wasanii wa Kenya tu, hata Uganda, Rwanda, tuongeze nguvu kimataifa. Hiyo lazima, lazima. Yaani kuna vitu ambavyo sio vya kuomba, ni lazima kwa msanii. Lazima kwa msanii. Hiyo ni ya kwangu tu kuhusu Jay Melody. Big shout out sana album kali, tunataka tuwasupport. Tuache kusupport vitu vya kipuuzi. Tusupport wasanii wetu. Hawa ndio tuwasupport ambao wanafanya kazi. Mimi nimependa sana album ya Jay Melody kwa kweli. Ukisikiliza melody yake, uandishi wake, wow. Jay Melody ni msanii ambaye mimi naweza nikasema amebaki kwenye muziki pia. Mwingine siwezi kumtaja, lakini miongoni mwa wasanii ambao ana uwezo wa kusimulia story kwenye wimbo. Ukisikiliza Jirani, unaelewa nini maana ya jirani my brother.
Ana uwezo wa kusimulia story, storyteller kwenye wimbo. Ana huo uwezo. Ana uwezo wa kukuandikia story ukaipenda, ukataka mwendelezo wa story yake kwenye wimbo. Big shout out sana my brother. Sio kila mtu anaweza mwanangu. Hongera sana my brother. Talent yako ni kubwa sana. Tunatakiwa tu upgrade. To upgrade. Kwa upgrade vipi? Wewe Bongo hatukudai. Ushafanya collab na Diamond, ushafanya collab na Alikiba. Nini tunakudai? Ushafanya collab na Ray Vanny. Ushafanya collab na Jux. Darasa tunakudai nini? Sisi tunakudai nje. Sasa nje lazima una mtu mwenye akili ambao uko nao unafanya kazi. Big shout out sana. Mimi ni Telmando Pablo Escobar, nyuma kama mwanangu niko mpaka tukutane next time. Ciao.